Zoa is the way to go.
Ukatili wa mtoto ni pale mtoto anapofanyiwa vitendo vya ajabu, vitendo vya ubakaji, vitendo fulani fulani ambavyo mtoto hastahili kufanyiwa. Lakini nataka nikuambie leo na utambue kwamba hata kumsuka mtoto wako huo ni ukatili mkubwa mno, kwa sababu ukiangalia watoto wengi wanakuwa wanalia wakati unamsuka, wanakuwa wanalia wakati unambana. Mimi binafsi huwa naongeaga ukweli siku zote. Hata mimi nilikuwa ni mzazi mmojawapo ambaye nilimfanyia ukatili mtoto wangu, na si mtoto mmoja tu, watoto wangu wawili. Nilikuwa nafikiri kwamba kuwasuka ndio urembo, lakini unakuta wakati mwingine umemvuta mtoto wenyewe, tunaita kule kubana vibutu, sijui tunachukua zile la babendi, alafu unamfunga mtoto vibutu. Ukiamka asubuhi mtoto humu mapele ametutumka. Sio sawa, huo ni ukatili. Mtoto wako mimi naamini ukimpaka ya mafuta ya Grace, ukamchana nywele yake vizuri, mtoto anapendeza, tena anakuwa mtoto mrembo, anakuwa mzuri. Tuache kuwafanyia watoto wakatili kwa kutumia kuwasuka nywele, kuwaweka madawa yenye makemikali. Mtoto anaungua, matokeo yake mtoto akili zake zina kidogo kama zimefyatuka hivi. Sisi tunafikiri kwamba mtoto anakuwa mrembo, lakini hapana. Ila nataka nikwambie hivi, baki njia kuu, vipo vipodozi sahihi kabisa, vipodozi vya asili, havina kemikali yoyote. Ukitumia wewe baba, ukitumia wewe mama, ukitumia wewe babu, ukitumia dada yako wa ndani wa kazi, akatumia na mtoto wako, tutaonekana ngozi zetu zitakuwa nzuri na nyororo kama unavyoiona ngozi yangu hapa. Japo hapo nyuma awali niliwahi kuiharibu ngozi yangu, nafahamu na ninajua unafahamu historia ya maisha yangu ambayo niliyapitia kwa kutumia vipodozi vikali.
Zoa is the way to go.